Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, wakati mwingine mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendo kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote ambayo yanaweza kutrend katika anga zima la kimichezo ndani na nje ya Tanzania. Wakati wake ndio huu, tukiweza kujuzana yale makubwa ambayo yanajiri sasa hivi katika swala zima la kimichezo. Nafahamu kwamba klabu ya Dar Young African watakuwa leo uwanjani, mchezo wa kuweza kukabidhiwa taji lao na sherehe za ubingwa mkubwa kabisa zikiweza kufanyika. Ukiweza kushuhudia kabisa leo ndio wananchi wanafanya kuweza kuvunja rekodi yao ile ambayo watakapokuwa wameamua kuweza kuziweka, huku ukiweza kushuhudia kikubwa kikiweza kufanyika. Sasa kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba pindi ambapo utakapokuwa umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, taarifa kama hizi kemkem za kimichezo zenye upekee wa kutosha na asilimia 100 za ukweli wa haya ambayo tunayazungumza, basi bila shaka unachotakiwa kufanya ni kuweza kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kisha ukabonyeza na notification ya hapo, basi ya kwamba utakuwa ukiweza kupokea ujumbe wa taarifa hizi kwamba kuna taarifa mpya ambayo imeweza kuingia kwenye simu yako, na bila shaka unaweza kuitizama popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia. Maoni yako ni sehemu pekee katika upande wa comment, niachia hapo nami nitakuja kuweza kuyapitia maoni yako kama ilivyo kawaida. Bana, unafahamu ya kwamba story kubwa sasa hivi ni kuhusiana na Stephane Aziz Ki. Ukiachana na kuwa katika mbio za ubingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, bado muafaka haujafikiwa kati ya Stephane Aziz Ki na klabu yake ya Young African. Je, ataweza kusalia ndani ya kikosi cha klabu ya Young African ama ndio itakuwa kwa heri ya kuonana baada ya kuweza kumalizika mission ya kuweza kutafuta ubingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara? Tusubiri kwa kile ambacho kimeonekana kwa sasa, ukiweza kushuhudia hapa mambo yakizidi kuwa mambo, ambapo umeweza kushuhudia kocha mkuu wa zamani wa klabu ya Young African Bwana Nasreddine Nabi ameweza kumuonya hapa nazungumzia Aziz Ki juu ya sakata lake la kutaka kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Taarifa inakuja kwamba hapa nazungumzia Nasreddine Nabi ameweza kumshauri jambo hapa nazungumzia Stephane Aziz Ki katika swala lake la kuweza kutaka kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Akiwa chini ya Nabi, kiungo huyo raia wa Burkina Faso alifunga mabao 9 tu msimu uliopita, huku Fiston Mayele akimaliza kinara wa ligi kuu sambamba na Saido Ntibazonkiza, kila mmoja akifunga mabao 17 ambayo yameshafikishwa na Aziz Ki. Kocha wa zamani wa Yanga Nasreddine Nabi amemshauri kinara wa mabao na kiungo mshambuliaji wa mabingwa hao wa Tanzania Stephane Aziz Ki juu ya mipango ya kuondoka klabuni hapo, akimkumbushia inshu ya Fiston Mayele aliyekuwepo Pyramids ya Misri. Kwa sasa kumekuwepo na tetesi kwamba Aziz Ki hajasaini mkataba, huku akitakiwa na klabu kadhaa zikiwamo mbili za Afrika Kusini, jambo linalowafanya mabosi wa Yanga kuhaha kumbakisha nyota huyo. Hata hivyo, Nabi anayefundisha FAR Rabat kwa sasa aliyewahi kumfundisha kiungo huyo msimu uliopita akiwa Jangwani, ambapo Aziz Ki hakuwa mzuri kwake tofauti na alivyo sasa, akiwa ameshaifungia mabao 17 na kuongoza orodha ya wafungaji wa ligi kuu Tanzania bara, pia akiwa na assist 8 chini ya kocha Miguel Gamondi. Ameliambia chanzo chetu kuwa kiwango cha mchezaji huyo kimeongezeka zaidi msimu huu kuliko uliopita. Amesema anaelewa kwamba ni lazima kutakuwa na ofa nyingi kwa mchezaji huyo kwa vile mkataba alionao Yanga unamalizika na kiwango chake ndicho kimezidi kuwa bora, lakini anatakiwa atulize akili, asiharakishe kuondoka kwa sababu ya fedha. Anaweza kuona na kujifunza kupitia Mayele ambaye bado anajitafuta Misri tangu Toka Yanga sio rahisi mchezaji akitoka na kwenda ligi kubwa zaidi kisha akafanikiwa haraka au kuendeleza kasi yake, amesema Nasreddine Nabi, akiongeza kwamba akibaki Yanga kwa mwaka mmoja au miaka miwili zaidi kisha akaendeleza kiwango hiki atakuwa amekomaa zaidi, kwa kuwa ligi ya Tanzania ni ngumu na inaendelea kukua na kufahamika kwa ukubwa. Akiwa chini ya Nabi, kiungo huyo raia wa Burkina Faso alifunga mabao 9 tu msimu uliopita, huku Mayele akimaliza kinara wa ligi sambamba na Saido Ntibazonkiza, kila mmoja akifunga mabao 17 ambayo yameshafikishwa na AZIZ KI. Na usiku wa ama jioni ya leo anatarajia kuweza kushuka uwanjani kuivaa Tabora United. Kama atafunga bao litamfanya avunje rekodi ya Mayele na Saido kwa msimu uliopita, lakini akizidi kujiwekea pazuri kutwaa kiatu cha dhahabu akichuana na Faisal Feitoto wa Azam mwenye mabao 16 ambaye jioni ambao ni leo atakuwa pia uwanjani kuikabili Kagera Sugar kwenye uwanja wa Azam Complex pale Chamazi, ambapo atakwenda kushuhudia mwana ama mitanange yote, kwa sababu leo mitanange yote inapigwa muda mmoja kwa sababu ya kile kilichoonekana kwamba usije ukapanga matokeo ukaona kama mambo yakawa ni tofauti, lakini wamesema kwamba leo ni siku ambayo wanatakiwa kucheza wote kwa pamoja. Lakini kuna ujumbe wa AZIZ KI hapa ambao amesema kwamba leo ni siku ya chama cha wananchi, unaipenda timu hii, umeiombea na umeifuata kwenye kila uwanja ili kuonesha msaada wako kama mtu wa 12 wa mwisho. Sote tunakungoja kwenye uwanja kusherehekea pamoja, kwa sababu ndio jina hili ni lako, bila usaidizi wako hatukuweza kufikia hili. Njoo jiunge nasi tuweze kukushukuru kwa njia yetu maalumu na kucheza pamoja katika kusherehekea ubingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo mambo yanazidi kuwa mambo, huku kumekuwepo na fununu nyingi sana kuhusiana na mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama. Unafahamu ya kwamba Chama sasa hivi amekuwa ni moja kati ya wachezaji ambao wanawajibu sana mashabiki hususan katika mitandao ya kijamii. Chama amekuwa hawaachi hivi hivi, amekuwa akiweza kuwajibu kwa kile ambacho wao wamekuwa wakiweza kukizungumza ama kumuuliza ama kumkashifu. Chama amekuwa akiweza kuwajibu na tena ameweza kuwa akiwajibu positive kabisa. Kuna shabiki mmoja alicomment kwenye ukurasa wa Chama akasema labda uje kumshikia viatu AZIZ KI, yani akimaanisha kwamba kutua pale Yanga labda aje kumshikia viatu AZIZ KI, lakini Chama alikuja akajibu ni sawa tu, uzuri wote tunavaa size namba 43 akijaharibika kitu. Huku mchambuzi wa masuala ya kimichezo hapa nazungumzia Farhan Kiam, yeye aliweza kumwambia Chama kwamba wanasema deal done maestro hapa Instagram, yani akimaanisha kwamba tayari umeshaweza kumalizana na Yanga. Chama akaja akajibu akasema bado, lakini hivi karibuni wanaenda kukamilisha adili hilo. Kwa hiyo unaweza kushuhudia taarifa zimekuwa ni nyingi kwa Clatous Chota Chama pamoja na AZIZ KI. Tutarajie kuweza kusikia ni yapi ambayo atakayojili hapa katika masuala haya. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.